Imeendelea kutekeleza majukumu yake kwa kushirikisha ofisi zake zote za wilaya na wananchi kwa ujumla, ambapo kwa robo ya Januari hadi Machi 2020 tumetekeleza mambo mengi na hii ni taarifa ya baadhi ya mambo hayo. Ufuatiliaji wetu katika miradi ya maendeleo umewezesha mradi wa maji wa kijiji cha Mlongia wilayani Chemba kutoa maji na kuwafaidisha wananchi zaidi ya 5,000 ambao awali hawakuwa na huduma ya maji safi. Mradi huo wenye thamani ya shilingi milioni 579,323,000 ulianza mwaka 2013 na ukamilika mwaka 2014, lakini haukuwa unatoa maji hadi tulipofuatilia na mkandarasi ambaye ni Leo Start Engineering Company Limited kurudi katika eneo la mradi na kufanya marekebisho, na sasa maji yanatoka. Ufuatiliaji wetu ulibaini pamoja na mradi kuwa chini ya kiwango, pia mkandarasi alilipwa shilingi milioni 120,247,164 zaidi ya thamani ya kazi halisi zilizofanyika. Hivyo pamoja na kufanya marekebisho ili mradi utoe maji, tayari ameanza kurejesha serikalini fedha alizozidishiwa. Tunaendelea kufuatilia utokaji wa maji na kuhakikisha mkandarasi anarejesha kiasi cha fedha kilichosalia. Aidha, katika kipindi tajwa tumeokoa jumla ya shilingi milioni 297,115,474 pamoja na kushikilia magari matatu kutokana na ufuatiliaji wa kazi mbalimbali ili kuhakikisha fedha na mali za umma zinatumika kulingana na taratibu sahihi na sio kufujwa. Shilingi milioni 143,515,177 ziliokolewa kutoka kwa viongozi na wanachama 67 wa vyama 6 vya akiba na mikopo SACCOS waliokuwa wanadaiwa kwa muda mrefu. Na magari matatu aina ya Toyota Hiace yalichukuliwa kutoka kwa viongozi wa SACCOS, mmoja waliokuwa wanayatumia kwa faida binafsi. Ufuatiliaji wa madeni na mali za ushirika ni utekelezaji wa agizo la serikali la kuhakikisha fedha na mali za wananchi zinarejeshwa sehemu stahiki. Milioni 153 laki sita mia mbili tisini na saba kimeokolewa kwa kufuatilia na kurejesha mapato ya serikali yaliyokusanywa kwa njia ya kielektroniki, yani kwa mfumo wa posi, lakini hayakuwasilishwa sehemu husika. Nyingine ni fedha za vitambulisho za jasiriamali ambazo nazo zilikuwa hazijawasilishwa, mishahara hewa, watu ambao walikuwa hawafanyi kazi wameshaacha kazi lakini walikuwa wanachukua mishahara wakarejesha, fedha zilizochepushwa kutoka katika miradi ya maendeleo na malipo zidifu kwa wakandarasi katika miradi ya maji Mlongia na Kelemakuu. Kama mnakumbuka, Kelemakuu nako walirekebisha na maji yakawa yanatoka, lakini walikuwa wanaendelea kurejesha fedha ambazo walikuwa wamelipwa zidifu. Pia tumefuatilia na kukagua miradi 26 ya maendeleo yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 6 milioni 611 laki tano kumi na mbili mia tatu tisini na moja katika sekta za elimu, maji, ujenzi, mifugo, kilimo na umwagiliaji, mapato na utawala, ambapo jumla ya shilingi milioni 94 laki saba sabini na tisa mia tisa hamsini zimeokolewa baada ya kuwa zimechepushwa katika miradi hiyo na hivyo kuongeza ufanisi wa utekelezaji wake. Maana kwa zimechepushwa si baada ya kufuatilia tukaziokoa zikarudishwa katika miradi husika. Katika miradi hii umebaini kuwa miradi minne yenye thamani ya shilingi jumla ya shilingi milioni 261 42,561 ina viashiria vya rushwa na udanganyifu, na hivyo tunaichunguza, na maana tumeanzisha uchunguzi katika miradi hiyo. Ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo una faida kubwa, kwani pamoja na kuokoa rasilimali zilizochepushwa unasaidia miradi hiyo kukamilika kwa wakati na kwa viwango stahiki. Lakini zaidi, ufuatiliaji huo unachochea ushiriki wa wananchi katika kuisimamia miradi ya maendeleo katika maeneo yao. Tumefanya uchambuzi wa mifumo ya utendaji na utoaji huduma katika maeneo yafuatayo: vyama vya ushirika ni eneo ambalo tumeona kama ilikuwa na matatizo, fedha, michezo na maliasili. Lengo la uchambuzi huo ni kubaini mianya ya rushwa, na tumefanya vikao 6 vya kiutendaji kujadili na wadau katika sekta za fedha na vyama vya ushirika taarifa zetu za uchambuzi wa mifumo na kuwekeana maazimio ya kuondokana na mianya iliyobainika. Aidha, tulifuatilia utekelezaji wa mikakati tuliowekeana huko nyuma Na wadau katika sekta za ardhi, elimu na mapato ili kuhakikisha kwamba vikao vya kiutendaji tunavyokaa na mikakati ya kuondoa rushwa au mianya ya rushwa tunayoiweka inatekelezwa kwa wakati ili kuondoa kero ya rushwa na kuongeza tija katika utendaji na utoaji huduma. Ndugu waandishi wa habari, katika robo ya Aprili hadi Juni mwaka huu, TAKUKURU mkoa wa Dodoma itaendelea kuwahamasisha wananchi kushiriki kivitendo katika kuzuia rushwa na tutaendelea kutoa elimu ya rushwa kwenye uchaguzi. Aidha, tutaendelea kufuatilia madeni ya vyama vya ushirika na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili kuhakikisha thamani halisi ya fedha inapatikana. Tunaendelea kuwaasa wananchi wote wa mkoa wetu wa Dodoma kuwa makini na watu wanaowapigia simu wakijifanya maafisa wa TAKUKURU au idara nyingine za serikali kwa lengo la kuwarubuni na kwamba kamwe wasikubali kutuma fedha kwa matapeli hao, bali watoe taarifa mapema katika ofisi zetu kwa msaada zaidi. Kumekuwa na tabia ya watu ambao wamekuwa wanawapigia watu simu wanaifanya maafisa wa TAKUKURU na wanawaambia watume fedha kwenye simu. TAKUKURU haifanyi utaratibu, haina utaratibu huo wa kupokea malipo yoyote kwa njia ya simu. Pia tunataka wale ambao tumewafikisha mahakamani kwa makosa mbalimbali kuacha tabia ya kuwafuata na kuwarubuni mashahidi wa jamhuri, kwani hilo ni kosa la jinai na tukiwabaini tutachukua hatua stahiki. Tumekuwa tumepata taarifa baadhi ya watu tukishawafikisha mahakamani wanaanza kufuata mashahidi wetu na kujaribu kuwarubuni. Hilo ni kosa la jinai na kwa wote ambao watathibitika hatua stahiki zitachukuliwa. Aidha, ninatambua na kushukuru sana mchango wa vyombo vya habari katika mkoa wetu wa Dodoma ambao siku zote mmekuwa mstari wa mbele katika kutoa fursa za kuelimisha dhidi ya rushwa na pia kuhabarisha umma juu ya jitihada zinazofanya serikali katika kuzuia na kupambana na rushwa ndani ya mkoa wetu. Nawashukuru sana